Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
So hayo yalikuwa ni huaga. Wengi wetu tuna principle ya kutanguliza matumizi badala ya kutanguliza kiasi gani ninaweza nikawekeza. Ukiona kwamba hela unayoipata mwisho wa mwezi au unayoipata mwisho wa mwezi kwa biashara unayofanya, kila ukiipata wewe unachowaza ni matumizi. Nataka sasa kuanzia leo tuanze kubadilika. Nataka tuanze kufikiria zaidi katika ukipata pesa, cha kwanza unachofikiria ni kujilipa. Kujilipa kwako kuna maana ya kwamba hiyo pesa unaenda kuiwekeza mahali. Ndio maana ya nzuri ya kujilipa. Unafanyaje? Unaenda kuiwekeza. Usifikirie matumizi. Yaani ikija mshahara unaanza kuweka kwanza, hapa nina kodi, hapa kuna pharmacy watu wananidai shilingi 3,000. Yaani una listi matumizi, halafu unasema labda kitakachobaki ndo nitafanyaje? Kitakachobaki mwishoni ndio yani hichi ndo nitameki. Mwisho wa siku hakunaga kinachobaki. Na tatizo lingine la hela ambayo nimeligundua, kila mi hela ikiingiaga kwanza ndo na hata mtu ambaye sikutarajia kuniomba hela ndo hiyo hiyo ananiomba yani. Au ndo hiyo siku unaambiwa gesi imeisha imefanya nini, ndo au mshahara ukiingia ndo unasikia nani, sijui mjomba kameza shoka huko kijijini, takiwa utume mchango. Na ni kweli tunatakiwa tusaidie, lakini unapopata hela, principle ya kwanza unayotakiwa kuifanya na ambayo ni muhimu kwa wewe hapo kama Tiro unategemewa ni kujilipa. Na kujilipa kwa maana ya kwamba ninapata hela ninaenda kuiwekeza. Kwa sababu vijana wengi leo tuna nguvu, kesho unaweza ukalala ndani na hao watu ambao walikuwa wanakupigia simu pia wasikufanyaje? Wasikupigie, kwa sababu hauna tena msaada kwao. Sasa na wewe kama ulikuwa ndo wewe una fight, hauna tena mtu wa kukusoti mambo yako. Kwa hiyo principle ya kwanza, vijana naomba tujue, principle ya kwanza ni kujilipa pesa wewe mwe kwanza. Jilipe pesa na useme hii nitaenda kuiwekeza. Haijalishi utaweka kiasi gani. Haijalishi utaweka kiasi gani. Wengi huwa wanasema okay, mimi nitajiwekea labda 10% ninachokipata, kila nikipata hiki kitu ni lazima nifanyaje? Niweke, afu mambo mengine ndo naenda endelea nayo. So wewe mwenyewe utakuwa unajua, kwa sababu subiri, labda niulize swali moja ambayo niuliza. Nani anajua matumizi yake ya mwezi hapa? Yaani matumizi yako ya mwezi, hata kama ni ya kununua kiberiti kikiwemo, nani anajua matumizi yake ya mwezi? Nani anajua matumizi yake ya mwezi tu? Sawa, matumizi unajua hata kama yanatofautiana vipi, yani wewe mwenyewe utajua mimi matumizi yangu ya mwezi huwa yanaanzia hapa yanaishia hapa, yani yako hapa. Nani huwa anajua? Ha? Okay, vizuri. So kuna changamoto kubwa sana kama hujui matumizi yako ya mwezi, kwa sababu utakuwa na matumizi mengi sana usipokuwa unajua matumizi yako ya mwezi.
Ni lazima ujue matumizi yako ya mwezi, na hiyo ndio itakusaidia kufanya maamuzi ya vitu vingi sana kulingana na hela unayoipata, kwa sababu mwisho wa siku usipofanya hivyo hautajua, na utakuwa wewe ni mtu wa kutumia tu. Jaribu siku moja kuandika matumizi yako ya mwezi, hata miezi miwili mitatu. Inawezekana mwisho wa siku ukiangalia roho inakuuma, yaani kwamba nimetumia hela zote hizi na sijazifanyia chochote, yani hii kumbe nilikula, hii nilifanya nini, hii kumbe nilimpa mtu, hii nilifanya hivi. Mwisho wa siku wewe mwenyewe utajionea huruma. Kwa kuna umuhimu sana wa kujua matumizi yako ya mwezi. Jitahidi sana, hata kama unanunua kiberiti, yaani hata kama unampa mtoto shilingi 50, andika matumizi yako ya mwezi. Yatakusaidia sana kuwa na nidhamu ya pesa, kwa sababu huku unakoenda kunahitaji nidhamu. Usipokuwa na nidhamu huwezi kufanya hivi, na utaweza kuniambia hata Ezra anatuambia mambo ya darasani, ni mambo ya darasani ambayo ni maarifa. Ndio maana tunaenda shule au tunalipia semina au tunafanya nini ili kujifunza. Usipofanya hivyo hautaweza kujua hela yako inaenda wapi. Wengi tumekuwa na matumizi makubwa sana, na ndio maana imetupelekea watu wengine tuna matumizi makubwa kuliko kile kipato tunachofanyaje, tunachokipata. Wengine tuishatumia hadi mishahara yetu ya mwezi ujao mwezi huu. Kwa sababu gani? Ya matumizi. Yaani mshahara unaokuja, yani nusu ushaisha. Na ndio maana wengi wetu tunajikutaga tuna madeni, tunafanya hivi. Why? Matumizi. Yaani Tiro anaona mimi yani anafanya vitu, kuna vitu vingine nikimwomba Tiro, yani yuko radhi anikopee yeye yani. Alafu nashindwa hata kumlipa muda mwingine. Alafu inawezekana hata mke wake ajui afanye nini. Akiulizwa muda mwingine hela umepata mshahara, anakuwa mkali. Kwa sababu kuna vitu vingine aishavifanya ambavyo vile alitumia zaidi. Kwa hiyo naomba tujitahidi sana kujua matumizi, especially ambao watu waliooa kama mimi, basi wake watusaidie, saidie mmeo ajue matumizi yake ya mwezi ni kiasi gani, na umsaidie kuyatiki, umwambie haya ni ya msingi, haya sio ya nini. Yani kuna hivi vitu hata tusipokula hatufi, tutaishi tu, ila tunaweza tukaitumia hii hela ambayo tungefanya kwenye haya mambo kwa ajili yetu sisi wenyewe. Sijui tuko pamoja? Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye kujua matumizi yetu, itatusaidia kuweka akiba kwenye uwekezaji. Sawa jamani, hakuna mtu ambaye ana kwamba ana matumizi mengi sana. Ukiona mtu anakuambia ana matumizi mengi sana, ujue hajui hata matumizi yake. Most of us, wengi wetu hatujui matumizi yetu. Kwa hiyo haijalishi unalipwa kiasi gani mema. Ukiona unalipwa 100,000 huwezi kuwekeza, kisa eti una matumizi, punguza matumizi yako. Sio lazima uwe na suruali 20. Unaweza ukawa na suruali 2 na shati, unafua, unafanya nini. Kwa punguza matumizi yako. Haya jamani, sasa kwenye akiba na uwekezaji kuna fursa ambazo nitazimention hapa, alafu tutaendelea kuzidiscuss huko mbele. Vijana wenzangu, kuna fursa nyingi ambazo tunakuwa Zipo zinakuwepo huko, na uzuri wa hizi fursa ni kwamba zinaendana tu na principle ya Mungu, kwa sababu tumekuwa ni vijana ambao ni watu ambao tunapenda maendeleo ya haraka sana. Ninataka niwe mtu fulani overnight, yani kwa usiku mmoja, kwa siku chache. Ndio maana wengine tumejikuta kwenye fursa kama LBL, baadaye watu wanakuja kulia kwamba tuliweka hela huko, fanya hivi. Ni kwa sababu ni kwamba tumekuwa ni watu ambao tunataka tukimbilie vitu ambavyo hatuvifahamu, lakini pia tumekuwa ni watu ambao hatutaki kufanya kazi kwa bidii, lakini pia hatutaki kujifunza vitu. Ni tunachokuwa ni kwamba tunataka tupate mafanikio tu ya haraka, kwamba ndani ya miezi miwili mimi nataka niwe nimepata. Hakunaga maisha ya namna hiyo, kwamba eti unaweka 10,000 unapata milioni 10. No, hakunaga hayo maisha. Yani hayo kama sio mazingaombwe, kuna njia nyingine umepitia. Lakini kama tunaishi maisha haya na ambayo hata mimi ninaishi, hakunaga maisha, hakunaga hivyo. Yaani maisha yasingekuwa hivyo. Yaani hata Mungu asingetupa discipline kwamba ya kupanda mbegu chini, uizike, umwagilie, ikue, ifanye nini, upalilie, ufanye nini, ndio uone kupata hayo mavuno. Yaani ingekuwa ni hivyo, ingekuwa ni rahisi sana maisha, lakini maisha hayako hivyo. Ndio maana hata siku ile Bagamoyo kuna yule kijana akasema walijiingeji hadi sijui kwenye nini, akadhulumiwa dola ngapi zilikuwa zimeshafika. Yaani ni vitu ambavyo vijana wengi tunapenda kujiingiza, lakini havina, kwanza hatuvifahamu na hatuna uelewa navyo. Tunachofikiria sisi ni kwamba leo nimeweka 10,000 au 100,000, ninajua hapa baada ya miezi mitatu nina milioni 10. Nasema na tunakuwa tunapeana taarifa kabisa, mwanangu kuna hii fursa, kwa taarifa ambazo hata sio za msingi. Kwa hiyo kama vijana, kama kunakuwa kuna kitu, tuwe tunapeana taarifa. Sawa, tuna uelewa wa vitu. Tunaweza tukawa tunashirikishana, hey, unakifahamu hiki kitu, tunafanya hivi. Wengine Mungu atujalia tumesoma uchumi. So kuna baadhi ya vitu mimi navifahamu, inawezekana wewe huvifahamu vinavyohusiana na fedha. Kwa hiyo usisite kuuliza. Vitu vya mbinguni muulize askofu. Vitu vingine hivi vidogo kama vya uchumi hata sisi tunaweza. Wachungaji wapo hapo, akina Daudi waulize. Ila kwa hivi vitu vidogo vidogo kama vijana tuwe basi tunaulizana, inakuwa ina maana zaidi. So hapa nitakuja kuzizungumzia akaunti kama 7 hivi. Kuna akaunti kama 7 kama kijana unatakiwa uwe nazo. Kama 7 hivi unatakiwa uwe nazo kama kijana kwa ajili ya kuweka akiba na kwa ajili ya kuweka au kwa ajili ya akiba au kwa ajili ya uwekezaji. Nitaomba kusikia wengi wangapi hapa wamewahi kusikia hata neno UTT? Hata kulisikia tu, sio lazima kuwepo, hata kulisikia, wewe nyosha tu mkono.
Dadangu, simama utuambie ulivyosikia, ulisikia nini?
UTT nilivyosikia walikuwa wakiongea watu wafanyakazi, wakasema ni fursa ambayo ni kama kitu ambacho kinaandaliwa kwa wastaafu baadaye. Wanawekeza akiba, ukiweka akiba hiyo inakuzalishia yani kila mwezi unaongezewa kipasenti fulani. Kwa hiyo kila mwezi unapata, hata kama umefanya kazi hujafanya kazi, lakini unapata hiyo pasenti, inakuwa akiba yako. Na sio lazima tu awe mfanyakazi. Nikauliza, kwani hiyo kitu ni lazima awe mfanyakazi peke yake? Wakasema ni hapana. Wakasema mtu yeyote anaweza kujiunga na hiyo kitu inaitwa UTT na akawekeza, na pale akawa anapata faida fulani. Kwa sehemu kidogo niliyosikia.
Asante. Na kaka?
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mi kwa mara ya kwanza kusikia neno UTT nilikuwa niko chuoni, na tuliambia vivyo kwamba unaweza kuwekeza bomu lako, kwamba pesa inapokuja ile ya shule inakatwa kidogo, halafu baadaye ukimaliza chuo unakuta una faida. Sasa kwa sababu tumezoea zikishakuja hizo fursa za kupeana hela kidogo tunapata wasiwasi. Kwa sikufuatilia na sikutaka kabisa kuwa karibu na hicho kitu.
Asante sana kwa kuwa mkweli sana. Mwingine au wengine ni kama mimi, hatujui chochote. Sawa. Taiongelea kidogo hiyo UTT ni uwekezaji ambao mtu yeyote anaweza akafanyaje akawekeza, na ina mifuko kama mitano na ipo chini ya serikali. Ni moja kati ya sehemu nzuri sana za kuwekea pesa yako na ikawa inakupa faida. Na uzuri ni kwamba hizi sehemu zote nitakazozifanya hutozwi hela kufungua account. Mimi nitakachokuomba, kila nitakachoongea, kafungue account, hautozwi hela. Kuna siku unaweza ukaja kuhitaji. Niamini mimi, huko mbele tunakwenda, kuna siku utahitaji, hutozwi hela. Fine. So kila kitu nitakachokuwa nakizungumza, jitahidi. Nadhani kipindi kijacho nitakuja na fomu za wale ambao watakuwa wananiambia wako tayari. Nitaprint mimi mwenyewe ofisini, nitazileta, kwa sababu kuna usajili wa kwenye app, lakini wa zile dokumenti, kuna zina dokumenti zina mambo mengi tu ya kujaza na nini, kwa sababu ni uwekezaji, ni vitu vingi ambavyo unatakiwa ujaza. Hata warithi ukifa leo, maana usipomweka mama Tive au Tive, zitabaki serikalini tu, hakuna hata mtu anaweza akajua. Kwa hiyo kuna form. So hiyo ni mojawapo. Ni mfuko ambao ni uko chini ya serikali na ni mfuko ambao huwaga unatoa faida kwa kila mwisho wa mwaka, na faida yake huwaga inatokana na ulichowekeza. So jinsi unavyozidi kuwekeza na ndivyo jinsi unavyopata faida, na uwekezaji wake sio wa milioni tiro. Ukishaanza kufungua, ukishaweza kufungua account, unaweza ukawa tu ukipata 10,000 ile ambayo ulikuwa unaitumia kwenye mambo ambayo sio ya msingi, ukawa unaiweka, na wanatoa asilimia tu nzuri kila mwisho wa mwaka, asilimia kuanzia 12 mpaka 16, inategemea na mwaka umeenda vipi wa kifedha. Twende tu taratibu, tutaelewana tu taratibu. Na wale ambao wana plani nitawaangalia tu hata ile Excel nitakuwa nawaonyesha kwenye laptop jinsi ambavyo unaweza ukafanya plani zako, labda miaka 5 ijayo Tiro unataka uwe na kiasi gani kwenye uwekezaji wako, na kwa kufanya hivyo unatakiwa uwekeze kiasi gani. Kwa hiyo uwekezaji ni wa chini kabisa, watu wengi, mtu yoyote anaweza akafanya, na itakusaidia sana, kwa sababu kama kwa sasa naona wanataka kuifanya kwamba hata kama mtu ameshindwa anataka pesa, unaweza usiitoe, ukaenda benki ukaambia mimi nina hizi hapa UTT, wakakupa mkopo, UTT italipa hilo deni lako. Kwa hiyo huko ndo tunakoelekea, lakini ni mfuko ambao ni mzuri sana. Wana mifuko mitano tofauti, tutaizungumzia yote, lakini leo nitazungumzia tu mfuko mmoja unaitwa mfuko wa ukwasi au kwa Kiingereza wanaita liquid. Sawa. Ni mfuko ambao unaweza kuanza kuwekeza taratibu na ukawa unapata hiyo faida kati ya asilimia 12 mpaka 16 kwa mwaka, na unaweza ukawa unawekeza kulingana na pesa unayopata. Haihitaji pesa nyingi, uhitaji sijui kwamba natakiwa kuingiza kila 100,000 sijui, ila kila nikipata 10,000 unafanyaje? Unaweka. Unaweka. Unaweza ukawa na malengo yako ya kufanya kitu fulani, kule itakusaidia kupunguza maumivu ya wewe kufanyaje, kutafuta au kufikisha hayo malengo, kwa sababu ni pesa ambayo inaweza ikawa inajizalisha yenyewe kadiri ya pesa unavyozidi kufanyaje, kuweka. So ni vizuri tukaweka pesa huko kuliko hata kuziweka kwenye mabenki ambapo inawezekana umeweka kwenye akaunti ambayo haikuingizia hata chochote zaidi ya gharama za mwisho wa mwezi. Kwamba Fred ameenda kutoa hela, lazima atakatwa kwa sababu wamemsaidia kuhifadhi hizo pesa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sehemu ambayo ni salama kuweka pesa na ni uhakika kwamba pesa yako itakuwa inazalisha faida kila mwisho wa mwezi. Sijui tuko pamoja. Nimesema UTT ina mifuko mingapi? 5. Mojawapo ni wa ukwasi, mengine tutazungumza. Kuna moja hadi ya watu ukwasi au liquid. Nimeongelea huo kwa sababu ni mfuko ambao tunapendaga kuongelea huo kwanza, kwa sababu ni mfuko ambao unaweza ukatoa pesa ndani ya masaa 48 kama unahitaji kurudishiwa pesa zako. Sawa. Kuna mifuko mingine ambayo utaruhusiwa kutoa pesa baada ya miezi 6. Sawa. Kuna mifuko mingine ambayo ni ya kuwekeza kwa ajili ya watoto. So kuna mifuko tofauti tofauti, inategemea sasa na wewe huko unataka kuweka wapi.
So nimeanza kuzungumzia huu kwa sababu ni mfuko ambao ndio maana unaitwa liquid au ukwasi, kwa sababu ni mfuko ambao unaweza ukaweka hela zako, siku ukizihitaji ukazifanyaje, ukazitoa, na hawakupi ile hela uliyoweka, wanakupa na interest zako. Sawa, wanakupa na zile riba zako. Sio kwamba ukisema eti unatoa hela zako hawakupi riba zako, no. Unapewa hela uliyowekeza na ile hela iliyozalishwa pamoja na nini ulivyoweka hela zako. Sijui tuko pamoja. Lakini ni sehemu ambayo unakuwekeza zaidi kwa maisha ya baadaye, especially kwa sisi vijana au kwa wale ambao wana watoto ambao inaweza ikawasaidia kesho, kwa sababu zile fomu zina Adam leo nime haraka ya kuja huku imenifanya nisahau fomu moja. Sehemu hadi ya nani mrithi wa kufanya hivyo, sio kufanya hivyo, nani atafanya hivi hivi. Kamwambia tu hata mwanao siku moja, mwambia tu, kwambia Tive, kuna hela ambayo nimekuwa nikikuwekea tangu ukiwa na miaka 2, na ilikuwa labda ni 10,000 10,000 tu. Lakini uzuri wa uwekezaji ni kwamba uliwekwa ili kwa sisi. Uwekezaji upo mara nyingi kwa sisi ambao ni watu wa chini, kwa sababu tunatakiwa tuwekeze kidogo kidogo. Hatuna ile hela kubwa ya kusema hii hapa nataka nifanye hiki kitu. Upo kutuwezesha sisi ambao tunapata hela kidogo kidogo, sawa, lakini tuna malengo makubwa au tunataka tuishi maisha ambayo hayatakuwa na wasiwasi, sawa. Sijui tuko pamoja. So hata mimi nishaambia mke wangu, mimi nataka tufikishe hela hata sisi tukiwa tuna uhakika wa kupata hata 500,000 kwa mwezi, yani tujichange, tukimbizane, tutaishi. Yani hata kama tusema hatuna kazi, kuna kisehemu ambacho kinaweza kikatupa 500,000 kwa mwezi. Inawezekana akili ya biashara hatuna, sawa, lakini wengine tunawekeza huko ili tuje kufanya nini? Biashara, kwamba na biashara yangu ya milioni 10 nazipataje? Yani nataka nianzishe kitu cha milioni 10 na kipataje? Au nataka niinue bajaji isaidie kupiga mzigo barabarani hapa, ninapataje hela? Yani ukiacha hiki kitu ambacho ninaingiza hela kila siku, hela kitu gani kingine kitanizalishia pesa? Sisi ambao tuwezi kufanya kazi mbili kama Biblia inavyosema, basi tujitahidi kwenye kuwekeza, maana hiyo ndo kazi yetu ya pili. Yaani kama wewe ni mvivu kama mimi, yaani ukiwa mvivu kama mimi, jitahidi kwenye kufanyaje? Hiyo ndo iwe kazi yako ya pili, ili hata kesho ukilala kitandani kuna sehemu ambapo unaweza ukapata chochote. Sijui Fred kama tunaelewana. Sisi kama vijana, nataka niongee sana na vijana, na kama tunataka kukua ni lazima tuwekeze zaidi. Na kama nyewe wenye watoto mnatakiwa muwafundishe elimu ya pesa mapema sana, kwa sababu hawafundishwi darasani. Lakini pia ujifunze kuwawekea kesho. Maisha yamebadilika. Inawezekana mimi Mathayo aliacha mashamba na Biblia na nini, so inabidi na mimi nijitahidi niongeze kitu ukiacha yale yeye aliyoyaacha. So ni lazima sisi kama vijana na ulimwengu jinsi unavyoenda, ni lazima tujifunze kwenye kuwekeza zaidi. Kazi zipo zinakuja saizi, hadi maroboti saizi yataanza kufanya kazi, yatapunguza tu watu. Kwa hiyo ni lazima tujikite kwenye kuwekeza zaidi. So ukwasi ni sehemu moja nzuri sana ya kuweka pesa, na uzuri wa kuweka pesa huko ni kwamba unaweka pesa sehemu ambayo ni salama, una uhakika pesa yako itakuwepo.
Serikali haiwezi kukukimbia wewe, na wala sio mtu wala sio kampuni. Kwa hiyo ninaomba tuwe na akaunti huko. Fungua akaunti huko. Fungua moja, sio lazima ufungue tano. Fungua moja. Kuwa na akaunti huko. Alafu tuanze kuwekeza taratibu. Mwaka ndo umeanza. Ili ikifika Disemba tuulizane kwamba kuna kitu kimebadilika. Lakini hayo yote tutaweza kuyafanya kama hivi vitu vitano hapa tulivyoviongea tunaweza tukavitendea kazi effectively. Sijui kama tuko pamoja. John, tuko pamoja? Naomba ufungue account. Naomba ufungue account bro. Kuna mifuko ya uwekezaji inayoitwa Inuka, kuna mifuko ya uwekezaji inayoitwa Wekeza, kuna mifuko ya uwekezaji inaitwa Wekeza. Yote hiyo ni mifuko ambayo ni ya kuhifadhi fedha na inatoa riba mwisho wa mwezi, amini mwisho wa mwaka. Na zote hizo ninazokutajia ni zile ambazo kuna wale ambao hawanaga imani na pesa zao, yani mpaka awe anaiona, lakini benki anaiweka. Lakini hiyo ni mifuko yote ambayo pesa yako unayoiweka unafanyaje? Unaiona na unaweza ukaifuatilia pesa yangu inakuwa kwa kiasi gani, kulingana na kile kitu ulichofanyaje, ulichowekeza. Kwa hiyo nakuomba kama ni kijana una smartphone, download app ya hivi vitu ambavyo nimevitaja. Download them. Najua tuna download vitu vingi sana ambavyo havina maana. Download them. Wewe download viweke kwenye simu yako. Fungua account. Form zipo mtandaoni, form zipo zinapatikana. Fungua account. Tupige kwanza hatua moja kwa ajili ya kufungua tu account. Fungua account. Mambo mengine tutakuja kuulizana baadaye, lakini ninachojua usiponisikiliza hiki, kuna siku utaenda kumlipa mtu hela akuambie haya haya ninayokuambia. Kuna siku tu utaenda, labda iwe ni Ubungo Plaza au wapi. Kuna siku tu utaenda kutoa hela mahali akufundishe mtu haya haya ninayokueleza. Inawezekana nikawa na energy ya kuendelea, lakini najua nimewaweka na najua mmechoka, na nimeshatumia kama lisaa. So Mungu atanisaidia, nadhani Alhamisi ijayo nitajitahidi kuwa mapema sana, labda kabla yenu, ili yani niwaambie kabisa nikimaliza lunch time sirudi tena ofisini, ili niwahi tuweze kuyapitia yote ambayo nitakuwa nimeandika. Nitajitahidi pia na kuongeza vitabu vya Biblia, na Tiro yupo, tutasaidizana kutafsiri hapa. Mimi nitatafsiri kiuchumi, mwenyekiti atasaidia kutafsiri kwa namna nyingine nzuri zaidi. Kwa hiyo na uzuri wa darasa inabidi uwafundishe watu waelewe, wasiwe na vitu vingi. Vingine wanawaza, wengine wanawaza watoto nyumbani hapa. Tungekuwa tumekuwa vijana watupu hapa, ningekuwa na uwezo wa kuwaweka kina Fred ya John na wamudu hawa, tunaweza tukakaa. Lakini mwenyekiti, naomba na Kwa leo niishie hapa. Naomba uweke hiyo neno tumeishia sehemu ya ukwasi. Nitakuja nitakulistia.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.